Ile ingine, ile High Court na ile hapo katikati Court of Appeal, wametoa jana uamuzi wa ajabu, wakasema hawataondolea mbali uamuzi wa jaji wa mahakama aliyesema kwamba Azimio la Umoja One Kenya, ambayo ilikuwa kama hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, tukiongozwa na Raila Odinga na Martha, wao ndio waliibuka washindi kwa kuwa na wabunge wengi, na wakajaribu kina Weta spika na Kenya Kwanza wakaenda kukata rufani, na katika kukata rufani jana uamuzi ukatolewa ukasema bado ni yale, hatuwezi kugeuza mambo hayo. Sasa hiyo ikifanyika, ndugu yetu Limuru na Kenya wenzangu, uamuzi ndio huo. Na sasa kule kumefanyika mengine, makubaliano mengine kinyume na uamuzi huo. Hiyo mimi kwa maoni yangu Mwenyezi Mungu ndiye ataamua sasa. Mungu ndiye ataamua. Na Archbishop, wewe ni Archbishop. I liked it very much when I heard one of the MCAs akisema sasa kuna Operation Okoa Ushuhuda. Wangapi walisikia hiyo? Ama nilikuwa nikiota? Nilisikia hapa Operation Okoa Ushuhuda. Tuseme hiyo tena, Operation Okoa. Basi kanisa mmeona. Kanisa imeona ushuhuda ulikuwa compromised. Na hiyo compromising ya ushuhuda Kenya hii ni jambo la most important thing. Na lazima tukiokoa ushuhuda, bila shaka tutaokoa Kenya. Archbishop, tuokoe ushuhuda wa Kenya. Kenya ni nchi ambayo ina sifa nzuri, lakini sifa ya Kenya imeharibika hivi majuzi. Mimi nilikuwa waziri wa mambo ya nje, mnaelewa hayo, Wakenya wengi wanaelewa. Hata nilikuwa waziri wa elimu. Elimu yenyewe imedhoofika. Naona utafanya vile mmeona Donald Trump amefanya Marekani jana. Amebomoa kabisa ile Department of Education yote. Akasema akatupilia mbali kuundwe tena upya. Hivi.